Na TEHAMA wa Mwalimu Commercial Bank. Nimesimama mbele yenu kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Mr. Richard Makungwa ambaye ilikuwa tuwe naye hapa lakini anahudhuria jambo lingine kidogo kwa muda huu, kwa hiyo ameniomba nije kumwakilisha. Benki ya Mwalimu ni benki ya kwenu, nyinyi ndio wanahisa mama, ndio waanzilishi wa benki hii. Tuna furaha sisi ambao mmetutuma kuendesha benki hii kwa taarifa kwamba benki yenu inaenda vizuri, na kwa miaka miwili sasa mfululizo hali ya uendeshaji wa benki umeongezeka na imeanza angalau kupata faida. Kwa hiyo tunatarajia katika kipindi kifupi kijacho benki yetu itaanza kugawa gawio. Ombi la kutoka kwa mkurugenzi mkuu na bodi ya kurugenzi ya Mwalimu Commercial Bank ni kuwaomba walimu kwa umoja wetu wote tujitahidi kadri tuwezavyo kuitumia benki hii. Benki kwa sasa ina matawi mawili ambayo tunajua kwa Dar es Salaam, lakini tuna huduma karibu kila kanda. Tunafungua ofisi ya ziada mapema mwaka huu upande wa kaskazini kule Kagera, na tunakuja tena tuna ofisi Masasi, na tunakaribia kwenda kufungua ofisi kanda hii ya yaani Mtwara tuna ofisi upande huu wa Masasi kuelekea Tunduru ni eneo ambalo tunafuata kwenda kufungua ofisi ya ambayo itaweza kutupata huduma. Pia tumejiunga na ESS, ule mfumo wa kisasa wa kuweza kuomba mikopo ya wafanyakazi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mtumie benki yenu kwa faida ya kwetu ya sasa na ya baadaye. Walimu.
Inaitwa Samia Teachers Mobile Clinic. Kwenu ninyi walimu wa Mtwara, itumieni kama fursa. Usikubali ukaacha nafasi hii kakuponyoka. Usichoke kusubiri. Njaa ya siku moja haiui. Wapo walimu zaidi ya 300,000 wangetamani kupata nafasi hii, lakini ni Mtwara tu imekuwa mkoa wa 9 karibu rasmi wanapata nafasi hii. Tunapigiwa simu kutoka maeneo mbalimbali, wakuu wa mikoa wapo, wengine ni nasi, wengine ni maafisa, wanauliza kwetu mtafika lini? Kwa hiyo ukipata nafasi hii itumie. Na mimi nawaambieni ukweli, huwaga bahati haiji mara ngapi? Mara mbili. Bahati, Mungu ana watu wengi, kila mtu anaomba kwa wakati wake, na ndio maana kila mtu anapoomba anaomba afanikiwe. Chui akimkimbiza swala, swala anamwomba Mungu anisaidie amuepushe na hiyo balaa. Chui naye anamwambia Mungu, naomba unisaidie nipate kitoweo. Kwa hiyo Mungu anasikiza maombi ya sehemu zote. Sasa ninyi kazi yenu ni kusikiliza. Tukitoka hapa tunaenda Ruvuma, katibu mkuu. Ruvuma wanatusubiri kwa machozi, jasho na damu. Hapo walimu wana miaka hawajapanda madaraja, miundo na nini, mtakuwa mashuhuda. Hii shughuli haijawahi kufanyika. Uongo ndugu zangu? Kwa hiyo lazima tushikamane walimu, tuungane. Umoja, umoja, utengano.
Ni nguvu, nguvu.
Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kwa sababu ya muda naomba niishie hapa. Asanteni sana.
Pia tuwaombe, wakati mnafanya kazi za serikali, mjitahidi ile mikopo tunayochukua sisi kama watumishi ifanye kazi za maendeleo ya kwako. Usichukue mkopo halafu ukautumia tofauti na malengo ulioandika pale kwenye fomu ya mkopo. Mtu ameandika kwenye fomu ya mkopo kujenga nyumba, kuanzisha biashara, lakini akichukua mkopo anaenda kulewa. Acheni hivyo. Jenga hiyo nyumba uliyokusudia kwa ajili ya mkopo huo. Fanya hiyo biashara yako ionekane, basi ikukomboe, kuliko kuchukua mkopo halafu ndani ya wiki moja hela imekuishia, halafu hela inaisha, unaendelea kukatwa miaka 3 mpaka miaka 6. Hiyo itakuumiza, mwisho utashindwa kuwajibika kwa mwajiri wako. Tuwaombe walimu, mfanye kazi na mchukue hiyo mikopo ifanye kazi zilizokusudiwa. Hapa MCB wamejitambulisha, wamesema wana mikopo mbalimbali. Chukueni hiyo mikopo, lakini muifanyie kazi zilizokusudiwa. Baada ya maelezo hayo, niseme zoezi hili limeridhiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais wetu ana upendo mwingi sana kwa walimu, naomba tumpongeze sana. Rais wetu ana huruma sana kwa walimu. Ninyi mnafahamu Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais na tumpongeze na tumtakie afya njema ya mwili na roho, ili aendelee kuchapa kazi na kuendelea kutujali sisi walimu. Mama Samia oye! Mama Samia unasema mitano tena. Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia! Mshikamano daima na ndio mkombozi wetu.
Mmoja alikuwa kipofu. Ndugu mmoja alikuwa kipofu. Ikatokea mtu mmoja akapita katika eneo alilokuwepo. Yeye hamjui na of course hakuwa anamuona. Lakini yule ndugu akaenda kumgusa yule kipofu. Ikatokea ghafla aliyekuwa kipofu sasa akaona. Kwa sababu zilikuwa zimetungwa sheria ambazo zilikuwa zinasema huwezi kufanya kazi siku ambayo imeelezwa sio siku ya kufanya kazi, wanaita Sabato. Wale watunga sheria na watu wa sheria wakabidi wamgasi sana yule ndugu, wakasema amefanya kosa kubwa kufanya jambo lile katika kipindi hicho ambacho kimekatazwa sheria. Unaweza ukapata picha hapo, mtu amekaa kwao, ameishi nao kwa muda mrefu sana, ana aina ya tatizo ambalo amedumu nalo kwa miaka mingi, waliokuwepo hawakuweza kumsaidia, lakini yule aliyepita akamgusa macho yake akapata kuona. Watu wamekasirika, eti amevunja sheria kwa kumfanya aliyekuwa haoni sasa anaona. Of course, mioyo ya wanadamu ina shida nyingi. Walipomwendea wakamuuliza, wanataka kumtafuta, ni nani aliyefanya tukio namna hii la kuvunja sheria? Yeye alichowaambia, aliwaambia hivi: kama ana dhambi yule ndugu, na kama amevunja sheria, na kama mnadhani amekosea, mimi yote hayo sijui. Nalolijua mimi jambo ni moja tu, nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Hizo story nyingine hazinihusu. Lakini ni kama anawaambia katika hali ya kushangaa, watu hawa nilioishi nao nikiwa kipofu kwa muda wote huu, nikawa sioni, ilikuwa ni furaha kwao. Mbona ninaona wanaanzisha kesi? Hata sisi tunaweza kuwa na mapungufu kama viongozi wa chama cha walimu. Of course ni binadamu. Lakini katika hili wewe uamue la kutuhesabia. Katika hili tulilokuja nalo uamue la kutuhesabia. Lakini sisi tumedhani ni vema tuje na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kama alivyoeleza katibu wangu, katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania, imeamua tutembee namna hii na imekubali. Nadhani tukisema hivyo mnaelewa maana yake. Halo? Tukisema hivyo mnaelewa maana yake, si ndio? Kabisa. Kabisa. Kazi yetu ya walimu ni kazi kama ya utume hivi. Tunatumwa huku na huku kwa kazi ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia kwenda kuwatumikia watu. Ukitumwa kubali kwenda kutumika, na utumike kwa moyo, kwa uzuri wa moyo wako, kwa kazi uliyotumwa. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anapotuumba na kutuleta duniani, na kwa sababu ametupa vitu vyote katika dunia hii tuweze kuvitawala vyote, alianza kuviumba vyote, akamweka mwanadamu mwishoni, akamwambia vyote hivi nimekupa. Ametupa mamlaka hiyo ya kusaidia watoto kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kielimu. Akili wamepewa, Zinabustiwa kwa yale yaliyo malengo ya kitaifa. Tutumike katika haya kwa moyo, kwa kufanya kazi hiyo. Yule aliyekupa kazi hii atauona moyo wako na kujua hapa kuna mtumwa, kuna mtumishi wangu ananitumikia. Akikuheshimu Mwenyezi Mungu, maisha yako yamekuwa sawa sawa. Yanaweza yasionekane kwa watu kwa uhalisia, lakini Mwenyezi Mungu bado neema zake zinaendelea kubaki na wewe, ulinzi wake unabaki na wewe. Kwa nini? Wewe una msaada kwa kazi aliyokupa kwa watu wale. Ukifanya vinginevyo kwa akili zako za kibinadamu, of course mambo yanaweza yakapita huku na huku, yakakufanya uharibikiwe, uchafue kazi uliopewa. Mwenyezi Mungu akiondoa mkono wake kwako, uso wake akiuondoa kwako, umepata hasara. Kwa hiyo kwa aina ya kazi tulionayo, kila mmoja ajue ni kama utume hivi tumepewa. Maneno yangu kwenu ni kwamba tuifanye kazi.
Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.